BUNGE Prime Minister Kenya and abroad. Leo nataka kuongelea mambo ambazo Wakenya wanapitia mambo magumu. Umejua hata kama si ndio tuko kwa serikali, serikali yenyewe inaendesha kazi vizuri, lakini mahali serikali imekosea kidogo, lazima tuwarekebishe, lazima tuwakosoe. Hapa Kenya sahii tuko na kizungumkuti, vijana wetu wamekosa kazi, wako hapa, na unapata hapa Kenya kuna kazi mingi, kazi za mjengo ziko huku, affordable housing zinajengwa, na unapata wenye wanachukua hizo kazi ni mabrokers, mtu mwenye ajui hiyo kazi.
Yes, mimi napaka rangi.
Watu wenye wanachukua hizo kazi, government ikitoa kazi, unapata wabunge ndio tena wanagawana hizo kazi.
Yes.
Sisi kama watu wa mjengo, unapata mbunge akishachukua hiyo kazi na yeye ajui hiyo kazi, anaenda anachukua foreman mwenye analipisha pesa kidogo, alafu wanaandika wa Burundi,
Hawa.
Ya 400.
wanaandika Waganda na wa Tanzania, watu ambaye bado wanachukua 300.
Yes.
Mtu mwenye akichukua 300 akitumia mama yake nyumbani 200, ametuma 20,000 siku moja. Akituma 10,000 ametuma 1 million kwao. Sisi hapa Kenya tuna kazi, lakini unapata ukienda Eastleigh Waganda ndio wamejaa, watu wa mkono wanalipwa 350.
Lang'ata, Lang'ata pia.
Ukienda Lang'ata Waganda wamejaa. Ukikuja huku mtaa affordable housing unapata wenye wamejaa huko ni wa Burundi. Mtu anaitwa pesa kama faranga analipwa 400. Na Kenya hapa sahii nyumba cheap, hata nyumba ya mabati ni 3,500, 4,000.
Hawa.
Chakula kwa siku hapa Kenya, mtu mwenye anaishi maisha mabaya kabisa anafaa kutumia 300 kwa siku. Hiyo ni 9000 kwa mwezi. Ukipiga nini bei ya nyumba yenye huyo mtu analipa, tuseme for example mtu anaishi kwa nyumba 3,500, kila mwezi analipa 3,500, anakula 9,000 kwa mwezi.
Hiyo 12,000.
Hiyo hajavaa, hajaenda OC, hajasave, hajafanya kila kitu. Na kazi yenye huyu mtu anafanya ni kazi ya 400 per day. 400 times 30 days, hiyo ni 12,000. 12,000 huwezi manage budget ya huyo Mkenya. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali sasa hivi tunataka kila mtu akienda mjengo aende na ID.
Yes.
Kama mtu ako na ID yenye inakaa kama kitabu, ID unafungua mara 7.
Wow.
Panda lori enda Uganda.
Hawa.
Burundi.
Kama mtu hana ID, apande gari aende Burundi.
Yes.
Mimi naambia serikali yetu ya William Samoei Ruto, kuna watu ambao wako hapa Kenya na hawana kazi ya kufanya. Mtu anapanda ndege anakuja Kenya ati kuuza kahawa. Hiyo ni kazi gani? Huyu mtu anafaa kurudishwa kwao.
Aenda lime.
Wakenya wana kazi. Wakongo wamegrab kazi yote. Kazi yenye wakuu walikuwa wanafanya ya kuhawk kahawa walishaingilia hiyo. Wakuu sasa wanahawk tu dawa ya mende, sumu ya panya.
Malizia, malizia.
Mimi naambia William Samoei Ruto, hii mambo ya construction sector, fanya kitu, imekufa.
Imekufa. Fanya kitu.
Yes, na wabunge.
Mabrokers wanachukua kazi.
Wabunge ndio wanaua.
Sawa.
Unapata ukienda kwa plaster, broker anachukua kazi anakuambia ati per square meter ni 80 bob.
Ete Bob.
80 bob
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani bwana.
inabidi fundi apige mita 20 ndiye ajilipe na alipe mtu wa mkono 400.
Eh, ndiye atoseke.
No, huwezi.
Mita 20 huwezi piga.
Huwezi.
Huwezi piga.
Mabrokers watoke kwa kazi ya mjengo.
Mabrokers.
Sisi ambayo tunajua kazi hatuwezi pata kazi
Bas.
Tupe contract.
kwa sababu ya bei yetu.
Yes.
Ruto anatoa kazi, mbunge anachukua.
Tunataka affordable housing.
Point number 2, watu wa media, role medias,
Citizen sana sana.
live streams, nyinyi pia ni wajinga.
Hawa.
Citizen kabisa.
Tunataka muhame hii Kenya mpelekwe Uganda.
Sana sana citizen.
Wakenya wanaumia na hamwezi chukua content huku mtaa.
Na wanachukua alafu wapost.
Mnataka mulipwe. Mnataka mulipwe.
Huyu jamaa amehangaika uchukue.
Saa hii vitu zenye mmetuwekea kwa TV ni vitu zenye haiwezi tusaidia.
Vitu ya wazungu, wazungu.
Kabisa.
Mimi kama Mjaluo unapata live stream William Samoei Ruto huwa hizi live stream zote mainstream, Citizen, KTN, sijui KCB, KBC, NTV, sijui gani, huwa zote.
Hii citizen hii. Hiyo ni yao.
Tubaki na TikTok na Oga Obinna peke yake.
Kwa sababu hii Kenya tuko na ujinga sana. Ukienda kwa TV, ukienda kwa Citizen kuna kitu imefanyika, anakuambia kwanza umlipe ndiye akuje achukue content.
Tubaki na State House.
Nataka niseme hivi, sasa hii ukienda kwa Ramogi TV umeletewa Wahindi wenye mapua zao zinatoshana hivi, wanaongea Kijaluo.
Eh, hawa.
Muhindi mgani anajua Kijaluo?
Pia Inooro pia.
Na huu Muhindi hii mwaka anaongea Kijaluo,
Inooro.
Hadi Inooro.
next year anaongea Kikuyu,
Anaongea Kikuyu.
Yes.
ako Inooro. Next year anaongea Kisii, anaongea Kisii.
Ako Kameme.
Next year sijui ako nini Waingo Ingo FM anaongea Kiluhya.
Kukamba.
Kwani huyu Muhindi alisoma lugha zote? Sisi tumesema hatutaki thapki.
Talent inakufa Kenya.
Talent ya Wakenya inakufa.
Yes.
Ukweli hapo ni ukweli.
Sisi tuko na talent.
Yes.
Mimi ninafaa niende nifanye advert kwa Citizen, lakini siwezi, mtu mwenye ako huko ni thapki. Wahindi. Nataka kuwarn hizo mainstream Citizen, hiyo media yenu ni ya Kikuyu, rudisheni Inooro FM ikuwe ya Mount Kenya.
Sana sana Citizen. Hii.
Eh, hawa.
Sisi Ramogi tumekataa, tumehama hapo. Saa hii tunaenda kwa Oga Obinna peke yake, ninaweza tusaidia mahali unaweza itwa na utoe maoni yako, si kama Citizen.
Oga. Na State House pia kuna
Citizen iko na ujinga, ikiona mtu kama mimi mahali nimeongea inadeletiwa, ati juu mimi ni mjinga, sijasoma, sina pesa.
watu nawalipa content. You see? Sina pesa.
Joho, wewe ni mzungu kutoka Oman, wacha ucontrol media hapa Kenya.
Yes.
Hiyo ndevu yako rudi nayo kwenu Oman.
Eh, hawa.
Hapa Kenya eni wewe, hatuwezi ongozwa na mtu ana bibi.
Yes.